And as I told you earlier, there are hundreds of voters who have already arrived at the Aga Khan Social Hall here. And someone clever said, show, don't tell. So you can see the big numbers of people behind me, and it stretches all the way back. I will attempt to show you that. Of course, it's still kind of dark behind me, but so many here. Some did not go to sleep. At night in the city of Kisumu, we could hear vuvuzelas being blown and boda bodas just going round the city with the vuvuzelas, with chanting songs. People are so excited, and I just want to talk to a few of them to tell us what they are feeling this morning. Of course, the polls open in just a few minutes, less than 40 minutes, I believe now. And just to talk to a few of them to understand what their aspirations are, what is the excitement. I want to start with the lady here. Aya, nitaanza, utuambie jina yako. Sawa sawa. Utatuambia jina yako, useme ulikuja saa ngapi na uko na matarajio gani?
Jina yangu naitwa Eric Nyamongo, natoka Nyamira County. Nimekuja kupiga kura Aga Khan. Watu wapige kura na amani. Mwenye atakuwa rais ya Jamhuri ya Kenya, hiyo ndio rais yetu.
Okay.
Sasa kupigana na watu hapana, vitu ya watu kuharibu hapana, sitaki kitu kama hiyo.
Sawa.
Tupige kura, tuchukue rais. Sisi ni watu moja, na mwenye atakuwa rais, hiyo ndio tunaheshimu yeye bila kutusi yeye. Mambo yangu ni hiyo na sina mambo mengi.
Asante sana. Wewe tuambie ulifika hapa saa ngapi na nini imekufanya ukuje mapema namna hiyo?
Nimefika hapa kwanza, majina yangu ni Dickson Onyango. Nimefika hapa saa 9 usiku, saa 9. Nataka nipige kura kwa amani, kila kitu ifanyike kwa amani, hakuna fujo yoyote itakatokea. Hivyo ndio mambo yangu.
Asante sana. Hakuna mama. Haya, tuambie jina yako na utuambie unatarajia nini ukipiga kura leo.
I'm called Andrew Yang Ochieng. I'm a voter in Kisumu. I came here, I slept here. In fact, I slept here, okay?
Why did you sleep here?
Because this is my time. This is my time to change Kisumu. This is my time to change Kenya. This is my time to bring change for Kenya. So that's why I came here. It's very much, this is my second time for voting. I'm a youth, so I just came here very early in the morning to change Kenya. Yes.
Asante sana. Tuko na mama hapa. Let me speak to the lady. Tuambie why you've come bright and early. Kama watu wa Kisumu mumeamua kutokea na kuvote kabisa.
Niliamka mapema sana saa 6, nimekesha hapa. Tunataka tuchague kiongozi mwenye atatutetea sisi kama wamama.
Na shida hapa Kisumu mnaweza sema ni aina gani ambayo mnataka viongozi ambao wataingia wawashughulikie kama wakazi?
Hapa Kisumu ni mingi, hakuna maendeleo hapa Kisumu, tuko na shida mingi sisi kama wamama, tuko na shida mingi.
Sawa sawa. Those are some of the views from the Aga Khan Social Hall, the second largest, by way of registered voters here in Kisumu. I'll speak to one more lady here before I hand over to my colleague Mashirima. Good morning to you. Utuambie kwa nini umekuja mapema hivi.
Good morning. My name is Josephine. I'm a Kenyan. I live in Kisumu. I was born in Kisumu, but I live in Switzerland. I invest in Kisumu, and these elections are very, very important to me. And that's why I came all the way from Switzerland to Kisumu to vote. After voting, I'm leaving the country again tomorrow.
Thank you very much. We even have that voter coming all the way from Switzerland to exercise her democratic right, she says. And you can hear the kind of energy that you can feel from this particular polling center. And it's not just here. There are 1,027 polling centers across Kisumu County. And we can see, if this is anything to go by, how excited the voters are to exercise their right today. So right now, this is a picture from Kisumu, but I want to cross over now to the coastal region to my colleague Mashirima Kapombe, who is standing by to show us the picture from that side. Mashirima.
Thank you, Sharon. We're still at the Bandari Training College in the county of Mombasa, where, as I told you,